Ni Front Page Recap. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika ni gawio la maendeleo. Rais Samia apokea trilioni 1.32 toka kwa mashirika ya umma, kampuni za ubia, asema sasa ni mwelekeo wa kujitegemea. Soma ukurasa wa tatu. Taifa ya kabidhi gawio la bilioni 30 kwa wanahisa. Asilimia 43 wafaulu mitihani ya ugavi. Soma ukurasa wa tatu. Mradi wa GCF kuleta mabadiliko kwa jamii mkoani Kigoma, na bei za mafuta za shuka. Muungwana ni kitendo. Gazeti Raia Mwema limeandika mabilioni ya ipasua Chaumma, Salim Mwalimu ang'olewa, aibua utata mpya. Soma ukurasa wa pili. TPA yang'ara tena, Twiga, NMB, NNM, OSHA waendelea kunogesha gawio. Maridhiano yatikiswa ni katika ukurasa wa tatu. Vigogo CWT wasimamishwa ukurasa wa saba. TRA kuwezesha bajeti yote ukurasa wa tatu. Wizara yasema hakuna Ebola Tanzania. Na kwenye michezo, Yanga FC imeshindikana, yabeba taji mara tano. Nyingine kubwa kutoka Halotel Tanzania, wamekuja na huduma ya lipa namba, na ukinunua lipa namba ya Halotel unapata stika bure, lakini pia inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha. Na mtumiaji wa kawaida wa Halotel ukijiunga bando la shilingi 2100 kupitia menyu yao ya nyota 148 nyota 66 reli, basi unapata GB moja ambayo unaweza kuitumia ndani ya siku 10, na ikitokea bando limeisha kabla ya siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp hadi zitakapotimia hizo siku 10. Halotel Tanzania tumerahisisha. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika Rais Samia asema ni mwelekeo wa kupunguza utegemezi, aagiza faida za mipango zionekane kwa wananchi, asisitiza hawatavumilia uzembe, ubadhirifu wa mali za umma. Soma habari kamili ukurasa wa nne. Serikali ya kusanya trilioni 1.32 kwenye taasisi. Gawio la serikali laongezeka kwa asilimia 30. TTCL Posta zaanza kuzalisha faida. Waziri mkuu ahamasisha huduma kwa wazee ziongezwe. Mchungaji aiomba serikali kudhibiti picha za utupu. Mashambulizi ya Urusi yaua watu 10 na Alzheimer ugonjwa unaoathiri kumbukumbu maisha. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika bundi atua Chaumma, Salum Mwalimu ashutumiwa kwa ubadhirifu wa fedha, mwenyewe akana, aandika barua kutaka akae pembeni. Habari ukurasa wa pili. Mashirika ya umma yatikisa gawio, wazee walia kuachiwa mzigo wa malezi ya wajukuu vitukuu, ukurasa wa saba. Wizara ya Afya yasema Tanzania hakuna Ebola. Aliyehukumiwa jela maisha kwa kumuua mke wake aachiwa huru, na habari njema kwa walioungua moto, majeruhi ajali na wenye vidonda. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika Samia asema msibweteke, asifu ufanisi wa mashirika, aagiza wajipange kutekeleza dira 2050, ataja sifa mashirika anayotaka, ahimiza matokeo na si takwimu. Zaidi ukurasa wa pili na watatu. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea gawio kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Plasduce Mbossa akiwa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA Balozi Ernest Mangu wakati wa hafla ya kupokea gawio na michango kutoka Taasisi na mashirika ya umma Ikulu Dar es Salaam. Gawio kwa serikali juu 30 asilimia, ukurasa wa tatu. Watumishi wa mahakama kortini milioni 103 za mirathi. Dira 2025 tafakuri ya safari ya maendeleo ya Tanzania. Sekta ya viwanda ya shikakasi ujenzi wa uchumi. Habari kamili ukurasa wa nne. Mavunde aita uwekezaji viwanda bidhaa za wachimbaji, ukurasa wa saba. Na Ulega awabana TANROADS fedha za barabara. Gazeti Sauti Yetu limeandika sakata uingizaji mafuta, ACT ya wakalia kooni mawaziri wawili. Rais Dr. Samia asema taasisi zitathminiwe kwa tija, apokea gawio la trilioni 1.3. TPA NMB waibuka vinara, na sintofahamu matumizi ya fedha ya mng'oa mwalimu Chaumma. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji gumboot, moccasin, kubazi, viatu vya kike na vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja. Bei zao ni rahisi sana na mawasiliano yao ni 0685 15 83 86. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti Mtanzania Leo limeandika uchumi wa buluu, mlango mpya wa utajiri wa taifa, unahusisha uvuvi, usafirishaji, utalii, gesi, petroli na umwagiliaji. Tanzania yatajwa kuwa na kilomita za mraba 223,000 za ukanda maalum wa uchumi wa bahari. Zaidi ukurasa wa pili. Walipa kodi bora kutwaa tuzo ya rais leo, na Tanzania yajipanga kuwa kitovu cha uzalishaji wa bidhaa za migodini Afrika. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika la tano ni Young Africans ambao ni champions wa Tanzania Premier League kwa mwaka 2026. Mipira ya kurusha na maajabu yake ni katika ukurasa wa 20. Kuna vita ya ufungaji WBDL ukurasa wa 13, na FIFA World Cup leo Jumatano ni England dhidi ya DR Congo. Mechi itapigwa saa 1 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz. Ta.